Yes, bana mtazamaji, tungali tuko hapa kwenye kitchen party ya Nura Yusuf. Hapa niko na Madam Strong, lakini pia niko na Nurya Nasru. Majina yao yanafanana kidogo kwa mbali, sema ni waandishi waliamua letters wazibadilishe. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Pendeza sana.
Asante.
Shilingi ngapi ya leo?
Hii ya leo.
Unajua kila interview by the way lazima tumuulize bei. Ya leo ngapi?
Hii nilichukua 1300 plus kushona 1500.
1300.
Plus kushona 1500.
Sure.
Yeah.
Na ajui maana nitaulizwa bado.
Hii 250.
Adanganye huyo. Mambo Madam Strong?
Poa sana.
Fresh?
Alhamdulillah.
Pendeza sana.
Asante.
Na ya kwako nayo bei gani?
Si bei ghali. Yani 1500 tu.
300.
Yeah.
Au sio? Safi. Mimi nahitaji tu kwa sababu tayari watu wanafahamu tuko kwa kitchen party ya Nura Yusuf, vitu kama hivyo. Nini kimekufanya leo usikose kabisa uje kwenye shughuli ya dada yetu?
Mimi kitu ni furaha kwa sababu yule ni mwenzetu Nura, siwezi nikakaa amenialika. So ukialikwa alikika na uje. So mimi nimekuja kwa sababu ya dada yetu Nura. Yeah.
Sawa. Ni vitu gani ambavyo siku ya hujaingia ndani by the way, lakini utaingia utaona. Lakini before ingie ndani, ni kitu gani unaweza kumwambia dada yetu siku ya leo?
Mimi nitakachomwambia kwa siku ya leo awe na subra na hongera sana. Ndoa ni kuvumilia, so avumilie, asisikize marafiki. Yeah. Na ile ushawishi sana. Akiolewa yeye aolewe ni mume wake tu na familia ya mume. Ndio
Wewe uko kwenye ndoa?
nipo kama sipo hivi.
Sema moja bana.
Nipo.
Upo? Na wewe yako imemaliza muda gani?
Miaka mingi.
Miaka 2.
Miaka mingi vile.
Miaka mingi.
Kama 5 6 hivi. Yeah.
Hai shake shake.
Ishek shek. Ishek shek kwa nini?
Siri ni gani?
Siri ni upendo na mengine najua mimi mwenyewe.
Okay. Vingine najua mwenyewe, haina noma. Haya, Nurya Nasru, na wewe yako vipi? Ama unajisikiaje kwanza kuhusiana na siku ya leo?
Mimi niko na raha sana kwa sababu kitu najua ndoa ni nusu ya dini, na kama mwenzetu amekubali kuingia kwenye ndoa, mimi namwish all the best. Kama vile amesema mwenzangu akuwe na subra. Si kila siku ni raha, kuna siku pia kutakuwa na vurugu lazima, hiyo ni kitu tunaelewa. So kitu naweza mwish dadangu ni subra tu awe nayo.
Okay.
Yeah.
Umealikwa ama umejileta mwenyewe?
Lazima ningealikwa. Huyu ni dadangu bwana, ni dadangu, yeah.
Au sio? Okay.
Yes.
Labda ujumbe ama ushauri kwa dada yetu ni gani?
Kama nilivyosema, akuwe na subra.
Akuwa na subra.
Yeah, subra muhimu kwenye ndoa. Si kitu rahisi, japokuwa si rahisi ndoa, lakini yangu Mungu
Si rahisi. Kwani ya kwako imekuwaje?
Huyu mbea huyu.
bado hajaniandikia. Mungu hajaniandikia. Yeah, hajaniandikia.
Hajakuandikia.
Bado Mungu hajaniandikia.
Sisi tunajua kwamba ilikuwepo mpaka tukaona stories fulani pale nyuma.
Haipo tena. Haipo tena.
Ndio ilishaisha hiyo.
Ilisha.
Kwa nini haukujaribu labda kuitetea mpaka iwe sawa na nini?
Sometimes unajaribu but unashindwa. Bora uachane nayo. The only thing unaweza fanyia mtu unapenda ni bora umwache tu. Kama unaona haeleweki, si ndio? The only thing unafaa umfanyie, mwache aende.
Kwa hivyo ni wewe ndio ulimwacha mwenzako.
Yeah.
Kuna hicho kifua cha kuacha?
Sometimes inabidi. Yeah.
Inabidi.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi umejipatia muda gani kabla utafute tena?
Sidhani. Kwa sasa niko tu natafuta pesa.
Lakini si mkiwa wawili ndo mnazitafuta kwa wingi?
Nataka nitafute mwenyewe nipate pesa ndio niache kuitwa maskini. Yeah. Maanake juu mtu akitusi la kwanza la pili maskini maskini, si ndio?
Sure.
Wacha nitafute pesa hata mimi pia. Yeah.
Vipi kuhusiana na kazi? Kuna yule labda anaweza akahoji, mbona hakuna nguvu kama ya awali kidogo hapo?
Yeah, mimi kwa sasa niko out. Sifanyi tena content. Yeah.
Kwa nini?
I choose that. Nikuwe tu.
Ni kwa sababu ya misukosuko ya ndoa ndo ambayo imekusababishia uache kidogo?
Ndoa, mimi sijaingia kwa ndoa bro.
Si, au a relationship ile.
Hata relationship yangu mimi hata isikeni na mambo hizo. Ni mimi mwenyewe nimejisikia tu niachane na hii kitu, nimeachana nayo. Hivyo tu.
Naoni kwamba utavunja moyo wengine wale ambao wanahitaji kuanza hicho kitu, ukisema kwamba mbona anaacha au mimi mbona niingie?
Hapana, kila mtu ako na roho yake, kila mtu ako na mambo zake.
Si rahisi kumvunja mtu moyo. Pengine mimi niko na shida zangu, niko na sababu zangu. Kama yeye anaweza amke, mimi nimeamua nitulie hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Before turudi kwa Madam Strong, last time kulikuwa na vuta kuvute mtandaoni yako wewe na Bujra pale. Vipi, ziliisha kabisa?
Alhamdulillah ilisha, hata tukarudi tukapiga content. Yeah.
Kwa hiyo mko sawa kabisa.
Yeah, alhamdulillah tuko sawa.
Mara ya mwisho kuzungumza naye lini?
Last week.
Last week.
Yes, last week.
Okay.
Yes, yeah.
Haina noma. What's your comment kuhusiana na chenye anakifanya sasa hivi?
Good.
Hiyo mambo na siasa hiyo.
Mambo na siasa.
Hiyo kwamba anaangalia miradi ambayo haijakamilika Kwale County anaiangazia na ku
It's not a bad thing, let me tell you, kwa sababu yeye ndo anajua huko ni kwao. Na once wewe ni content creator, tunachukulia kama kioo cha jamii. Sasa kama yeye hatajitolea kutetea kaunti yake, sioni nani mwingine atatetea.
Okay.
Mimi namwambia hiyo aendelee hivyo hivyo. Uzuri anafanya ile kitu ya ukweli na ya haki.
Sure.
Hakuna maonevu. Wao ndio wanafaa wapiganie haki yao kwa sababu walipeana kura na yule mtu anafaa asaidie, hivyo ndio wanafaa.
Sure.
Kwa hiyo yeye anaona kitu iko sawa, endelee iko sawa.
Sure.
Yes.
Sawa, tuingia ndani tule party. Madam Strong, wewe ni mmoja wa waigizaji ambao wako pale Jimbo Media kwa sasa hivi. Na nilikuwa nahitaji sana comment yako baada ya yeye kujihusisha na mambo na siasa. Nahisi labda kuna nguvu ambayo sasa hivi anaigawa mara mbili. Wewe, what's your comment?
Mimi yani siwezi kusema ati asifanye. Yeye kama kitu kinampendeza, yeye afanye kiroho safi tu. Yeah, mimi niko sawa na yeye kwa sababu pia anasaidia watu. Kuna mambo mengi ilikuwa watu hawajui, but yeye amechokora chokora amejua. So mimi naona yuko sawa. Siwezi ngwambia ati asiache. Yeye aendelee hivyo hivyo kwa kuna wengine pia wanamsupport, pia mimi namsupport, so aendelee.
Juzi tukipiga story naye alikuwa anasema wewe ndio ulikuwa unaanza kuhoji baada ya yeye kuanza hizo vitu kwamba like mbona sasa kama unatuacha fulani.
Yeah, no, si tu kwa sababu nilimuona ni sana sana amekuwa kwenye hizi mambo na siasa. Alafu mimi katika mambo na kuact nano iko ndani ya moyo wangu. Ngona kwamba pia amepunguza. Sasa nilikuwa ndo namuuliza kwa nini hivi. But nimekuja ngachunguza kuna mambo mengine pia nilikuwa siyajui ya Kwale. But yeye ndo ameanza kuchokora na mimi nikaanza kufuatilia kwa ngajua kumbe hapa alikuwa kuko sawa, hapa kuko sawa. So sasa hizi mimi niko sawa pia, hajatuacha vile, yuko huku na huku. Yeah.
Alisema sasa hivi yeye siasa atakuwa hawezi kuiacha karibuni, vitu kama hivyo. Atafanya sana hizi content. Labda tutegemee labda baadaye utakuja kutoka Jimbo Media ufanye mambo yako mwenyewe content ili uwe na nguvu kubwa zaidi.
Mimi sitoka Jimbo Media kwa sababu yeye hajaniambia kuwa Madam Strong wewe toka. Ile siku atakuja kutuambia then nitajua cha kufanya, lakini kwa sasa hii mimi bado niko na Buja, naongea naye kila siku. Nikienda kufanya kitu na mtu mwingine, yeye ndo lazima nimwambie kuwa naenda kufanya kitu, ananiambia wewe nenda. So,
Safi. Mimi nimeshukuru sana, tuingie ndani tuenjoy, si?
Asante sana.
Haya, baadaye.
Haya.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.